Anarejea katika nafasi yake ya kocha wa viungo kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ikatulazimu tuweze kumtafuta meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally kufahamu mambo yako namna gani, na ni kweli kwamba Aden anarejea Simba.
Na mimi ndo navyosikia kutoka kwako. Mimi ninachofahamu rasmi ni kwamba tunatafuta mwalimu wa viungo, na kwenye kutafuta mwalimu wa viungo wapo walimu kadhaa wabobevu katika eneo hilo. Tumewatolea macho na mchakato wake utakamilika very soon, na tutamtangaza nani anakuja kuchukua kijiti hicho.
Lakini mbona haya mambo yanachukua muda mrefu sana, na hata swala la kocha bado hadi hivi sasa Ahmed Ally?
Si muda mrefu, si muda mrefu. Tunafanya kitu kwa umakini wa hali ya juu ili tupate kile ambacho tunakihitaji. Kipindi kama hiki sio cha kukurupukia mambo, ni kipindi cha kuwa watulivu, kuangalia ni kocha yupi atatufaa kulingana na aina wachezaji tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa utulivu, na ningeomba tu niwaombe waandishi wa habari mtupe pumzi kidogo, tumtafute mwalimu kwa ubora na kwa utulivu, na baada ya hapo tutawajulisha nani anakuja kuwa kocha wa Simba, nani anakuja kuwa kocha wa viungo wa Simba Sports Club.
Na katika zoezi hili mmefikia asilimia ngapi pengine katika kumsaka kocha mpya pamoja na kocha wa viungo?
80% tupo hapo hivi sasa, kwa sababu tumeshatoka kwenye ile sample ya kuangalia watu wengi. Sasa tupo kwenye kuangalia wale wachache ambao tunawahitaji. Kwa hiyo tuko mwishoni sana kwenye kukamilisha zoezi hili.
Ni wazi kwamba tusitarajie kuona mkilamba matapishi yenu hapa, nikimaanisha kwamba kurejesha watu ambao mliwatupia virago.
Kama atakuwa ana sifa tunazozihitaji, hatuna mashaka atarudi yeyote yule ambaye tunaamini akija atakuja kuisaidia Simba, na ndio maisha yalivyo, kwenda na kurudi, ili mradi huyo mtu awe na uwezo wa kuja kuisaidia Simba. Na hilo sio jambo la ajabu, Yusufu Mkule, sio jambo la ajabu hata kidogo.
Lakini kama mlimfurusha, ina maana uwezo wake ulikuwa ni mdogo, itakuwaje arudi?
Yusufu Mkule, Maulidi Kitenge alikuja Wasafi, akaondoka akaenda sehemu nyingine, na kisha akarudi Wasafi. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa maisha, kwenda kurudi, kwenda kurudi, ili mradi tu ya kwamba atakaporejea atakuwa na impact kwenye taasisi yetu.
Semaji la Kafu. Umemuelewa?
Umemuelewa.
Kafunga mjadala na
Na mfano wa mwisho.
Mfano wake huo.
Ni kama wewe umekumalizia swali. Umekumalizia maswali?
Hapana.
Umeleta majibu.
Mimi naona ni kile ambacho wao wataona.